Cancelling the printing of presidential ballot papers, terming it discriminatory. The two were on a campaign in Turkana County. Elvis Kosgei has that story.
The Jubilee Brigade was here to woo voters in the vast county of Turkana, an area perceived to be the opposition stronghold. During their campaigns in Lodwar town, President Kenyatta and his deputy William Ruto once again faulted the recent ruling given by the courts on the presidential ballot printing case.
Kama hawako tayari kwa uchaguzi waseme, lakini sisi hatutasimama tuangalie wakitumia makoti, wakitumia IEBC na kuwasukuma ati ndio uchaguzi usifanyike tarehe 8 mwezi wa 8. Mkubaliana na mimi jamani?
Nataka nimuombe kwa heshima Chief Justice atusaidie kutueleza wakati judges wanachaguliwa ambao wako waziwazi ni familia ya wale ambao wako na makesi pamoja na sisi, na wao majudges wameonyesha waziwazi msimamo wao wa kisiasa. Sasa tunamuuliza Bwana Chief Justice, sasa itakuwaje na independence ya judiciary?
Ruto took issue with Chief Justice David Maraga over comments attributed to him on the case before it was heard by the court.
To help us understand, especially those of us who are not learned, what is the situation when a judge is appointed who has known family relations with those we have issues in court and who have unapologetically shown that they are one-sided? Where is the independence? Are we supposed to continue believing that our courts are independent? Because we may not be learned, my friends, but certainly we are not fools.
The DP questioned the independence of the judiciary and the electoral body IEBC.
Sasa wameenda wakarecruit judiciary na IEBC kwa mambo hiyo, ndio tusiwe na uchaguzi, ndio kuwe na hali ya taharuki na kuwe na confusion, ndio nchi hii iende barabara mbaya, waendelee na mambo yao ya siasa yao waliojenga kwa mambo ya fujo. Sisi tunawaambia mahakama, they should not be recruited into incidences of people who are known for furthering their political careers using confusion, anarchy and conflict.
Kuna challenges nyingi, mambo ya food security. Kuna mashamba hapa tunaweza kutoa chakula nyingi. Mji wa Lodwar haina maji, haina stima ya kutosha, na tunajua tukiwa pamoja na Mheshimiwa Rais tunaweza kusaidia Waturkana.
The head of state asked Turkana residents to turn up in large numbers during August 8 elections and vote for Jubilee candidates in the area. Elvis Kosgei, KTN News.
Deputy President William Ruto had a rough time in Chemolingot Tiaty constituency as he addressed a rally in the area. Ruto was heckled as he tried to introduce the Jubilee senatorial candidate Simon Chelugui. He was part of the Jubilee